Karibu. Tunaanza na kwa Abraham Gathecha, huku ni kaunti ya Kiambu. Baada ya tetesi za ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama katika kijiji cha Kagaa, eneo bunge la Lari, pamoja na kuharibika kwa kituo cha polisi, sasa wakazi wana matumaini ya kuimarika kwa usalama baada ya kituo hicho kufanyia ukarabati na kupata sura mpya. Gathecha anatuarifu zaidi.
Wakazi wa Kagaa, eneo bunge la Lari, wameomba kuongezewa kwa maafisa wa polisi baada ya kituo hiki kupata uso mpya.
Tungefurahi sana akituongezea askari moja ama wawili, na pia ajue wale askari tuko nao hapa ni askari wazuri sana, sababu ni watu wanaingiana na watu, wanaongea na watu, hawana madharau. Kwa hivyo tungependa tukiongezewa kama askari mmoja ama wawili, tunaweza furahia sana, sababu ametujengea ofisi ni kubwa. Hapa mbeleni tulikuwa na vijana walikuwa wanachaguliwa wakiwa 10, walikuwa wanasaidiana sana na askari. Tukirudishiwa hiyo, hata kama ni Lari aweze kila sub-location kuwe na vijana hata kama ni 5, wao wakisaidiana wanachunguza na huko wanaletea polisi mambo.
Kulikuwa na wizi hapo mbeleni, lakini sasa vile ametuletea maaskari hapa, security inakuwa mzuri kwa watu wote.
Sisi tumefurahia sana kuona hii posti yetu ilikuwa baya sana. Sasa tunaona hata sio kama ile tulikuwa tunatarajia. Haya, imejengwa vizuri sana, imewekwa mabati mpya, imewekwa kila kitu. Haya, hata watu wenye walikuwa wanashikwa hapa mahabusu walikuwa wananyeshewa usiku na mchana. Singetaka kusema sasa mambo yote iko sawa na tumefurahia sana.
Hizi ya hapa wameongea imeenda chini kwa sababu ya kushirikiana kwa nyinyi na Kagao, askari nyumba kumi, hiyo kitu inaeleza sisi uzuri. Na kitu kile ningeomba ya kwamba station nao kama kuna kwanza kuna mvua sana usiku, tusilale sana. Jaribu amka mara tatu nje uangalie vile iko.
Matumaini ya wakazi hapa ni kuwa ombi lao litasikizwa na kutekelezwa. Abraham Gathecha, NTV Mashinani, kutoka Kagaa, kaunti ya Kiambu.